Jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wa jiji hilo wamesema ili kumuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, viongozi na wananchi wanapaswa kuishi kwa vitendo misingi yote aliyoipigania ikiwemo kupinga ubaguzi wa aina yoyote ile kama vile ukabila, udini na rangi, pamoja na kupiga vita rushwa na ufisadi kwa vitendo. Aidha, wamesema Watanzania wanahitaji kuimarisha muungano, umoja wao wa kitaifa pamoja na kujenga usawa na kusimamia kwa dhati haki na rasilimali za taifa ili kuwa na ustawi wa wananchi walio wengi. Wakizungumza na Channel 10 iliyotaka kujua jinsi baadhi ya wananchi wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanavyomkumbuka hayati baba wa taifa jana, ikiwa ni mwaka wa kumbukumbu, mwaka wa 16 tangu Mwalimu alipofariki dunia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas nchini Uingereza, wamesema katika kipindi hiki kumekuwa na changamoto nyingi katika harakati za kujenga taifa, hususan katika nyanja za kiuchumi na kijamii. Wamesema hali hiyo inawataka Watanzania kutathmini mustakabali wa taifa na kujikita zaidi katika misingi aliyoiacha Mwalimu Nyerere ambayo ilijenga Tanzania ambayo inasifika duniani kote kuwa ni kisiwa cha amani.
Kumwenzi, lakini kwa vitendo bado hatujaonyesha. Tuna mwenzi kwa maneno tu.
Kipindi hiki mimi naona asilimia 90 tuna mwenzi kwa maneno tu, si kwa vitendo. Sawa, sababu baba wa taifa alikuwa yeye hataki rushwa, sio fisadi, sio nini, lakini kwa kipindi hiki naona asilimia 90 hivyo vitu alivyokuwa anavikataa yeye kwa kipindi hiki vinahimili. Kwa hiyo siwezi nikasema kama tuna mwenzi, mimi naona tumekuwa ni wanafiki wa kumwenzi.
Vizuri sana tukimwenzi baba wa taifa, lakini sasa kwa kweli sisi wananchi tumechoka na hawa mafisadi ambao baba wa taifa alikuwa anawapigania sana kuhusu ufisadi.